Yes, bwana, mambo vipi bro?
Sana kama kawa.
Kama kawa mzee. Bwana, kwa umekuja kwenye game kwa muda mfupi sana, naona umepata nafasi ya kufanya show hii kubwa After School Bash.
Yeah.
Unajisikiaje na ni mara ya kwanza wewe kufanya hii show?
Nafikiri hii ni mara ya pili. Ya kwanza nilipandishwa kwenye stage mwaka mmoja uliopita na Dogo Janja. Umefahamu vizuri. Tena sio mwaka mmoja, kama miaka miwili iliyopita na Dogo Janja kwenye jukwaa. Lakini leo nimepanda mwenyewe, nimeperform show yangu vizuri na watu wamependa. Kwa hiyo hii kwanza kwangu inanipa hamasa ya kuona kwamba kumbe nimekuwa kwa kiasi kikubwa. Watu wananizingatia. Sasa hivi tena sitokei mfukoni kwa mtu, natokea Maarifa mwenyewe mbele na watu wanapenda. Kwa hiyo it's a bless. Na ninafikiri watu wengine wanatakiwa kujifunza kwa maana kila kitu ni hatua. Pengine labda ilitakiwa kuwa vile wakati ule ili sasa hivi iwe hivi. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo all is good.
Yeah, tumeona ni mtu ambaye unafanya project zinaenda zinakuwa hivi. Je, tuone tutegemee kitu gani kutoka kwako wewe? Tutegemee pia collab kati ya Madee na wewe pia?
Kolabo ya mimi na Madee ilishakuwepo. Nakumbuka mimi wimbo wangu wa kwanza kufanya wakati nimekuwa MMB ulikuwa na Kutunza Inaruhusiwa, ambao chorus alifanya Madee. Then nikafanya wimbo na Janja, then nikafanya wimbo na Barnaba. Lakini sasa hivi sasa nitakuwa naachia mawe nikiwa mimi mwenyewe kwa sababu hata hayo mawe yaliyopita chorus nilikuwa naziandaa mimi mwenyewe. Kwa hiyo nina uwezo wa kutengeneza chorus zangu na watu wakapenda.
Kwa sasa hivi tunaona wasanii ambao wanakuja pia wanatia freestyle session kuonesha kwamba wanaweza kufanya zaidi ya hicho ambacho wanakifanya.
Yeah. Yeah.
Kwako wewe vipi? Kwa sababu wewe pia ni msanii wa hip hop.
Yeah, yes. Na nimekuwa na hicho kitu, kuna kitu kinaitwa Maarifa ya Maarifa. Nilifanya Maarifa ya Maarifa ya kwanza, nikafanya Maarifa ya Maarifa ya pili, na nafikiri kunako Machi au Februari nitaachia Maarifa ya Maarifa ya tatu. Kwa hiyo watu waendelee kukaa karibu na mimi na vitu vizuri vitakuja.
Game ya hip hop nafikiri battle inaruhusiwa, si ndio hivyo?
Kubato ni kitu cha kawaida. Kubato ni kitu cha kawaida sana na nafikiri unajua watu wanaiangalia tu kama bato. Lakini bato ukiweka katika engo nyingine ni ushindani na hakuna biashara ambayo inaweza kuwa kama hakuna ushindani. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo mimi ninapoonaga zile vitu zinatokea nasema yeah, this is what I want. Kwa sababu ikitokea hivi ndo mambo yanakuwa katika mstari mzuri. Watu kama hawaongei, watu kama hawazungumziani, watu kama hawageani challenge, hatuwezi kukua bro. Sijui umeelewa vizuri. Watu ili tuweze kukua, unaona mimi naandaa show zangu vizuri na nini? Kwa sababu najua nikizingua wataongea. Sio vizuri. Kwa watu wakiwa wanaongea wanakupa hamasa ya kufanya vizuri ili wanyamazishe.
Nimeuliza hii kuhusu battle kwa sababu niona kama kuna kitu kilikuwa kinaendelea kati yako wewe na Young Lunya. Kile kilikuwa ni kitu gani?
Oh.
Kwa sababu pia niona watu wengi wanakubeza kwamba yo Maarifa huwezi level za Young Lunya si hivi na hivi, unajua. Kwa hiyo kile kilikuwa kitu gani kinaendelea kati ya wewe na Lunya?
Nafikiri hakukuwa na kitu ambacho ni personal sana, na pia wakati ambao kuna watu walikuwa wanasema haiwezekani na kuna watu walikuwa wanasema ehe, sasa kayavagaa. Sijui umeelewa vizuri kwamba mchizi wao sasa kayavagaa kwa Maarifa. Kwa hiyo wakati mwingine chochote kitakachofanyika lazima kuna upande utakubali na kuna upande utakataa. Kwa hiyo watu wengi wanafeli kitu gani? Kwa mfano leo mtu anataka kufungua duka, badala ya kuangalia vitu gani anavyo, anaanza na vile ambavyo hana. Hawezi kulifungua hilo duka. Mimi huwa ni mtu ambaye ninaanza na nilivyo navyo. Sio vizuri? Na ndio maana unaona mtu yote akitokea mbele mimi napita hata kama awe mkubwa kama nyumba. Na mwisho wa siku niko hapa.
Kwenye ngoma ya Magazi Juto mmefanya wasanii wengi sana.
Yeah. Yeah.
Ile idea ilikuwa ni idea ya nani? Kwa sababu nafikiri kwenye kila herufi ya Magazi Juto kila mtu alipita na style ambayo, yani herufi kama Magazi Juto mtu anapita labda na mapenzi hivyo. Ile ilikuwa ni idea ya nani?
Ile idea ilikuwa ni ya Stamina. Stamina ndo mtu ambaye alitoa ile idea kwamba bwana kuna ABCD mnaonaje? Tukaona okay so well. Kwa kila mtu akagawa mada yake na mwisho wa siku ikawa vile ambavyo ilikuwa. Asante.